Jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana Yesu ni mshindi.
Ni mshindi, ameshinda kifo na mauti.
Wakina mama sijasikia. Bwana Yesu ni mshindi.
Ha?
Nataka tena nisikie, sijasikia kwa furaha. Simameni kwanza mshangilie.
Jamani, simama ushangilie. Hiyo ni furaha, anaonyesha ana furaha kiwango gani? Okay? Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Neema Hamisi, natokea kwa Matiasi.
Ndio. Ehe.
Nilikuja hapa nikiwa nasumbuliwa na uzazi.
Ehe. Ndio.
Nashukuru katika madhabahu hii Baba ukaniombea, nikapata mtoto na mtoto huyu hapa.
Ndio. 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 Pigie Yesu makofi makubwa. Ukipiga makofi madogo na Yesu anakupa kwa udogo. Ukipiga kwa ukubwa na baraka zinakaa kwako kwa ukubwa. Hivyo ndivyo Yesu anavyowatendea watakatifu katika makofi yao. Ongeza na kigelegele kikubwa. Chapa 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 chapa. Sema na mimi Yesu nibariki mtoto wangu. Mwingine mtoto ni biashara, utafunguliwa katika jina la Yesu. Tuendelee. Yule mwingine.
Na siku ya Alhamisi nilikuja siku ya maombi.
Ehe.
Nilipokuja siku ya maombi hapa nikaonana na baba, nilipoonana na wewe hapo baba, ukaniambia wewe una shida moja na wewe unawaza sana.
Ndio. Ndio. Ehe.
Nikamwambia mbona mimi siwazi?
Eh.
Wewe una kitu ambacho unachokiwaza.
Ndio.
Akasema mimi kwanza nakuomba. Kwanza mume wako kutolea mahari. Nikasema bado.
Ehe. Mm.
Wewe unatakaje? Nikasema mimi nataka mume wangu anitolee mahari.
Ehe.
Akasema, akamwita Steve.
Ehe.
Steve, naomba uje hapa tumuombee huyu mtu ili kusudi atolee mahari kwa mume wake.
Mm. Ehe.
Kweli nashukuru baba ukaniombea pamoja na Steve.
Ndio. Mm.
Jumamosi nilipofika.
Ehe. Ndio.
Kwanza uliniambia hivi, unaomba uje na mume wako, usiondoke kwanza kwenda Dodoma.
Mm. Mm.
Naomba uje na mume wako.
Ndio.
Sasa mume wangu nilipofika nikamwambia, akaanza kugoma.
Ehe.
Mimi nenda nikafanye nini kule kanisani? Wewe tulia bwana.
Mhm.
Mimi siwezi kwenda bwana.
Ndio.
Wewe utaenda wewe peke yako.
Ehe.
Nikamwambia mume wangu twende kule kwa baba kanisani. Kwa nikasema Mungu nisaidie, Yesu nisaidie.
Mm. Mm.
Nikamwomba Mungu. Baada ya hapo kama vile kesho yake sasa hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi.
Mhm. Ndio.
Ndio akapiga simu kule kwao akasema naomba hizo hela msipeleke nyumbani kwao.
Ehe.
Na pesa kweli zikatumwa.
Ehe.
Namshukuru Mungu.
Mahari kalipwa baada ya upako kwa mahari.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Wote walio baada ya ibada hii mkalipiwe mahari kwa jina la Yesu. Mliyekopwa mkalipiwe mahari katika jina la Yesu. Inua mkono wako ambaye hujalipiwa mahari, sema na mimi itendeke katika jina la Yesu.
Itendeke katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unakataa kukopwa, ukatae kukopwa, na Mungu akutendee ukalipiwe mahari.
Nakataa. Amina.
Unayo furaha?
Ndio baba, sana.
Ulikuwa unaumia, unaishi na mwanaume hakulipii mahari, nikakwambia lazima itendeke, na imetendeka.
Ndio. Ndio baba. Amina.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Ukipewa sekunde moja kuwashauri watu ambao hawajalipiwa mahari, yaani wana miaka nenda rudi, unaweza kuwashauri kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu ni mshindi.
Bwana Yesu ni mshindi.
Ni mshindi, ameshinda mauti.
Jamani, na nawashauri ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, mama zangu.
Mhm. Mm. Aha. Mm. Mm.
Jamani, msichoke kuja kwenye kanisa hili hapa, katika madhabahu hii.
Aha. Ndio. Mm.
Unajua mtu anaweza akapita akaidharau, lakini kuna mambo makubwa katika kanisa hili.
Mm. Pigie Yesu makofi. Na mwingine makubwa, yeye aliyetolewa mahari anajua Bwana alikomtoa. Aliyekuwa tasa amepata mtoto na amepata mahari. Kilichobaki ni nini jamani? Kwa sauti, kwa sauti, sema imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Mama, nenda ukafurahie. Unamwahidi nini kwenye madhabahu hii? Unamwahidi nini Mungu?
Kwa kweli jamani, yaani nipo najitafuta.
Mm. Ndio.
Nitamtolea hata yaani simenti mifuko hata mitatu.
Mitatu. Pigie Yesu makofi. Ongeza kigelegele.